Asante mtazamaji, hujambo na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Leo mtazamaji, ni habari maalum kuhusiana na kazi kubwa ambayo inafanywa na shirika la reli Tanzania TRC, ni uzinduzi wa gazeti la mtandaoni Reli na Matukio gazeti. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, limezinduliwa tena na kupata baraka ya kikao kizito kabisa cha shirika la reli, kikao cha bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC. Na ukiliona mtazamaji, ni gazeti ambalo kwa kweli linapendeza, lina picha mbalimbali, lina matukio mbalimbali ya mwaka mzima, kwa maana ya mwaka 2019 wote, matukio yake yote yako humu. Na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, nimejiachia katika ofisi za shirika la reli Tanzania TRC, na hii ni kuonesha kabisa kwamba sasa tumezaliwa upya katika kukupasha wewe habari. Hebu twende juu ambapo kikao cha bodi ya wakurugenzi kimefanyika. Tunakutana na mkurugenzi mkuu ambaye anazungumza kwa kifupi tu kuhusiana na dhana nzima ya ujio wa gazeti hili. Lengo ni nini hasa wewe mwananchi kuhusiana na gazeti hili? Hebu tumsikilize basi.
Na lengo kubwa kwanza ni kuhabarisha wananchi kujua kwamba shirika lao ambalo kwa niaba ya serikali Mheshimiwa Mwenyekiti mnalisimamia linafanya shughuli gani, ili wananchi tunahabarisha. Na sisi bahati nzuri tuna hiyo opportunity kwamba treni yetu tunapotoka hapa labda kwenda Kigoma tunakuwa na watu wengi sana mpaka 1200, au kutoka hapa kwenda Moshi unakuta 400, 500, wakati mwingine kama tunaenda mpaka 1000. Kwa hiyo maana yake sisi hatutakuwa na shida sana ya gazeti letu kwamba tutasoma na tuna wasomaji tayari. Kwa hiyo gazeti litakuwa lina wasafiri wanapewa, tunasambaza, lakini vile vile namna ya kuliendesha ni kwamba kutokana na kwamba tuna accessibility na watu, maana yake tutakuwa na watu ambao watakuwa na liendozi ili gazeti letu. Kwa maana kuna baada ya hapo tutakuja kuona kuna watu wanataka kutangaza biashara zao ndani, kwa sababu tayari sisi tuna audience ya kuweza kuwapelekea.
Yes, baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa akizungumza kwa kifupi tu kuhusiana na gazeti hili, sasa tumsikilize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Profesa John Kondoro. Yeye bwana anasema kwamba gazeti hili litakwenda kufungua njia za wananchi kupata habari kwa kina, lakini pia akawataka watu wengine kuleta matangazo kwenye gazeti hili, maanake lipo ukiliangalia ni habari za reli sawa, lakini pia matangazo mengine, taasisi nyingine, njooni mtangaze na gazeti letu, iwe ni fursa nzuri ya kuwapasha Watanzania habari. Hebu tumsikilize.
Nishukuru kupata fursa hii. Niseme tu kwamba kama mnavyoona gazeti lenyewe linapendeza, kama ambavyo shirika letu limeanza kupendeza pia. Tuishukuru sana serikali kwa namna ambavyo imekuwa inaboresha shirika letu, na kama alivyosema mkurugenzi mkuu, maboresho haya tunapenda pia tuweze kuya document, tuyaweke kwenye namna ambayo wengine pia wanaweza wakapata fursa ya kuona na kujua nini kinachoendelea, miradi mikubwa ambayo serikali inafanya, karabati. Kuna miradi ya ukarabati wa reli ya kati, lakini pia kuna ujenzi wa reli mpya na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Na baada ya serikali kuunganisha mashirika mawili yaliyokuwa RAHACO na TRL, kunakuwa na fursa mpya, na muda ambavyo miaka imekwenda kumekuwa na fursa nyingine mpya. Kwa hiyo kwanza ni kutoa taarifa kwa wananchi waweze kujua ni nini kinachofanyika, na pili kutoa fursa pia kwa mashirika, makampuni kuweza kuweka taarifa zao katika aina fulani ya kipeperushi ambayo ni gazeti. Tumekuwa tunafanya hivi kutumia gazeti mtandao, hii newsletter, lakini tunafikiri pia kwamba ni fursa nyingine kuweka katika aina hii ya gazeti. Kama ambavyo nafikiri tutaweka pia fursa ya kujitangaza kwenye vituo vyetu vya treni, lakini pia ni fursa ya sisi kutoa taarifa, na hasa taarifa za masuala ya usalama. Nashukuru tarehe 28 Nafikiri kaimu mkurugenzi mkuu Sahani alizindua masuala ya usalama ambayo ni muhimu sana, na hasa ukichukulia kwamba katika miji tumeongezeka sana, kwa hiyo watu wanapenda kufanya shughuli zao mpaka kwenye kingo na wengine hata katika maeneo ya reli. Mathalan ukipita maeneo ya Buguruni pale utakuta watu wamerundikana mpaka kwenye reli. Ukienda hata maeneo ya mbele mbele utakuta wengine wanacheza mpira hata mpaka kwenye maeneo ya treni. Ukienda maeneo ya Tanga kuna watu wanalima mpaka maeneo hasa ya Mombo wapi, utakuta watu wanalima mpaka kwenye sehemu karibu sana na njia za treni. Kuna ajali ambazo zimekwisha tokea, ajali mbalimbali ambazo bahati mbaya zimepoteza maisha ya watu kwa sababu ya watu kutokuzingatia masuala ya usalama wanaposafiri, kwamba kuna njia za treni na wao wanatakiwa wawe waangalifu. Kwa hiyo kuna taarifa pia ambazo ni kuhusu usalama wa watu kuzingatia hasa wanaposafiri katika maeneo ambayo ni jirani na au wanapopita njia ambazo zinapita juu ya njia ya reli. Tunafurahi. Mainjinia wakuje. Okay, asante.
Kwa hizi zetu.
Hiyo.
Basi mtazamaji, tumemsikiliza Profesa John Kondoro, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC. Lakini ukiangalia gazeti hili mtazamaji, utakutana kwanza na picha ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia utakutana na picha ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Kuna miradi kwa humu mtazamaji, kuna mradi ule wa ujenzi wa reli mpya ya kisasa ya standard gauge, lakini pia kuna mradi hapa wa uboreshaji wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam hadi Isaka. Lakini pia mtazamaji, utakutana na kuanza kwa safari za mizigo kwa maana ya treni za mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda Moshi, na sasa tunajiandaa kwenda Arusha. Mtazamaji, nikushukuru sana. Naitwa Beni Mwanantala kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni TRC Reli TV.